Na nishaambia watu kiingia kwa church, make sure umesema pamoja na mwingine. Because hii meno na hii ulimi inaweza kunuka, linatoa odere mbaya. So as long as unaongea, Baba naye ataruhusu muujiza uingie ndani ya maisha yako. So topic inasema kuhusu urejesho. Kwa madhabahu hii lazima baraka za Betheli zirudi, lazima muujiza wako irudi, lazima neema yako irudi, lazima neema ya Bwana irudi juu yako, lazima kila ambacho unataka kirudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwepo wa kusimama mbele za Mungu, nitakusihi tuweze kusoma neno la Mungu kabla tuketi. Sema haleluya. Unipee amen mzuri nisikie. Yes. Kabla tuketi, Biblia inasema kwamba kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. So as long as unasimama kwa neno la Mungu, Mungu ataamuru maadui wakae chini yako. Na Ayubu ama Job chapter 20 verse 15. Ayubu sura yake ni 20, mstari wake ni wa 11, 15 tafadhali.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa Mungu,
Haleluya. Na Biblia inasema amemeza mali naye atayatapika tena,
Biblia inasema nini? Amemeza mali naye atayatapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
16 ata Amen.
Hapana, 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 hapana. Rudi tena hapo 15. Amen.
Amemeza mali naye atatapika tena, atatapika tena,
Amemeza mali. Sema atatapika tena. To talk to me, si sawa. Sema atatapika tena.
atatapika tena.
Ni hapo. Okay, tuchukue Yona, Jonas samaki.
Naye akamtapika
Naye akamtapika.
Yona puani.
Akamtapika Yona puani. Sema mtapika.
Amen. Akamtapika,
Oh, hallelujah. Sema sema na sema atatapika.
atatapika.
Oh yes. John chapter 10 verse 10. Tunamalizia hapo. John chapter 10 verse 10. Ama Yohane 10:10. So inasema nini?
Biblia inasema mwivi haji
Mwizi haji tu.
ila aibe
Purpose ya mwizi kukuja, number 1 ni kuiba, number 2 ni kuchinja, number 3 na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu.
Lakini
Mimi nalikuja
ni Kristo Yesu anasema mimi nalikuja
ili wawe na uzima,
ili wawe na uzima,
kisha wawe nao tele.
tena wawe nao tele. Waingereza wanasema abundantly.
Amen.
Sema hallelujah.
Amen.
Our Heavenly Father, we thank you. Asante kwa jioni ya leo. Asante kwa hii neema na asante kwa neno lako. Tupee Bwana ufunuo neno lako siku ya leo. Pana mtu amekuja jioni ya leo anatarajia kitu kwako. Baba, neno lako halikuji kwa mkutano bila sababu. Linapokuja ni kwamba kuna mtu ambaye lina target mahali hapa. Tunakubariki Bwana kwa jioni ya leo ambayo umetupea, na tunaamini uweza wako na nguvu zako, na utupee hekima na akili ya neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo sisi tuseme haya.
Amen.
Unaweza kuketi tafadhali sana, na Mungu akubariki kwa kuweza kuvumilia. Kabla nianze kupreach, sitakosa kuweza kushukuru number 1, naweza kusema Mungu ama Roho Mtakatifu ambaye aliweza kuongoza, sema haleluya, ambaye aliongoza mama ambaye nampendaga sana, mheshimu sana, malaika wa kanisa ambaye ni mama Pastor Esther, kwa kuweza kunialika. Ndio mara ya kwanza nasema kwa madhabahu hii, na akaweza pia kuongea chochote kwamba lazima tulete Prophet Bahati, wakagree pamoja na mama, na ndio maana niko mahali hapa. Mama na baraza yote mzima, nasema asante sana kwa kuweza kunialika kufika madhabahuni. Patia mama kofi mazuri, appreciate this.
Appreciate watumishi wa Mungu wote mahali hapa. Ninasema Mungu akubariki sana na asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Mseme amen. Unajua nasemaga kizuri kione na watu wote na kibaya kione na watu. Na kama mtu ametenda mazuri lazima kumcongratulate na kusema asante na hongera sana. Mama, tunasema asante kwa kubwa ya kanisa hii. Unajua mimi napendaga pia kitu ambacho iko smart kwa utukufu ya Bwana. Na ninapoangalia mahali hapa naona ni kanisa ambalo limebarikiwa. Sema limebarikiwa. Wape makofi mazuri sana. Thank you so much, thank you so much. Unajua tukiweza kurembesha nyumba ya Mungu namna hii, Mungu anarembesha pia maisha yetu. Ni principle na kwa nayo. Lazima turembeshe nyumba ya Mungu na vile Mungu atarembesha maisha yetu. Ninashukuru kwa watumishi wa Mungu wote mahali hapa ambao niko na wao hapa, na nashukuru pia kwa kanisa lote mzima la Bethel Pentecost Church. Mimi bado nilikuwa najua kama ni bado ni MMC, kama vile Maranatha Ministry Church. Kumbe ilibadilika kitambo, sasa hii imechange. Si Maximum Miracle Center. Iko pamoja tu. Wow. So ninashukuru sana kwa Wakristo wote ambao wanasaidia kwa huduma hii. Nasemaga kwa wale pia wanajitolea, sema amen. Kwa sababu nasemaga tuite watu wakuje na mali zao, wasikuje tu na roho. But wakuje na nini? Na mali zao. Kwa sababu kuna wengine wanaenda mpaka kwa baba, wanapeleka mali zao wapi? Kwa baba. So ninashukuru sana na Mungu awabariki na Mungu awatende mema na kuzidi kushikilia watumishi wa Bwana, kusema kazi ya Mungu iendelee. Makofi kwa ajili ya kila mwanamemba wa Bethel Pentecost Church, wapeye makofi mazuri. Thank you so much. Unajua hii kanisa imetoka mbali, tunapoangalia venye wanaelekea, mimi naona wanaenda very fine in Jesus mighty name. Angalau shetani alitafuta kumeza kanisa hili, lakini Jehova alisema ili kanisa si la mtu fulani, lakini mimi nilisimama, ndio maana linaendelea. Ndio maana tunaona linaendelea, tunasema tuna congratulate na tuko na kabisa very happy, very proud kwa kuona kazi ya Mungu inaendelea. Mseme amen. So sasa kushukuru pia watoto wangu wa kiroho Maranatha Band ambao walikuja naona watumishi wangu, watoto wangu. Mahali kote wako mnaweza kunyosha mikono waone tafadhali. Yes, kwa wale ambao walikuja na wao, mwape pia makofi mazuri, asanteni sana. Thank you so much. Ni watoto wangu wa kiroho ambao niko na wao na mimi najivunia wao. Kwa sababu usipojivunia wa kwako huwezi kujivunia mwenyewe. Lazima kujivunia wa kwako. Nashukuru sana. So bila kukawia, I hope so nimesema asante kwa kila mtu yeyote. Na yule ambaye nimesahau jina yake, pole, usinikwazikie. Hapa ni kwenda na kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Muda yangu ni kidogo na lazima tukamate ndege na tupande mara moja tuone mahali Mungu anataka kutupeleka. So topic ambayo tuko nayo ni kwamba inasema kuhusu urejesho. Ambia jirani urejesho. Namwambia tena urejesho. Ule mwenye hapendi kuongelesha kabisa mwambie urejesho. Ule wa nyuma yako mwambie urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu mwingine jambo chache ni kama vile amekula mpaka sijui kama ni mirama ni mahindi, hapendi hata kuongea. Na nishaambia watu kijia kwa chache make sure umesema pamoja na wengine. Kwa sababu hii meno na hii ulimi inaweza kunuka linatoa odere mbaya. So as long as unaongea, Baba na ataruhusu muujiza uingie ndani ya maisha yako. Somebody say hallelujah. Hapana mabombasi ndani ya nyumba ya Bwana. Hapa ndo kila mtu anakuwa kichaa. Nasemaga utajiri wako ni nje, umaskini wako ni nje. Tukiingia hapa sote ni wale walioitwa kwa damu ya mwana kondoo. Hata shule yako ni nje. Sema haleluya kanisa. Inakuwa ni kitu cha baraka sana so long as watu wanalika neema ya Mungu pamoja. So topic inasema kuhusu urejesho. Kwa kwenda mbali sana, kwenda haraka haraka, nitaweza kuongelea kuhusu urejesho ni nini. Mara kwa mara tunasema urejesho, ama Waingereza wanasema restoration, ama Wafaransa wanasema restoration. So kwa hii restoration kuna njia mbili za restoration. Mimi nasemaga ya kwamba urejesho yanakuja namba 1 kwa hali ya kiroho na urejesho yanakuja namba 2 kwa hali ya kimwili. Na nikisema urejesho ni kwamba pana kitu kilipotea, sasa kinabidi tena kifanye nini? Kirejee kwa ajili ya maisha yako. Nipe ameni niendelee. So as long as tunasema kitu ambacho lazima kirudi, ni kwamba pana kitu ambacho ulipoteza, either unajua ama hujui, lakini hatutaki kujua leo jioni, mwezi wa 9 kabla uishe, mwaka kabla uishe, hatutaki kujua ni nani aliweba, ni nani alipoteza. Kila ambacho tuko nacho leo ni kwamba by fire, Lazima kifanye nini? Kirejee. Ambia jirani leo kitarejea. Ongea na sauti kubwa shida, mwambie leo kitarejea. Funga mdomo yako utafunga muujiza wako leo. Lakini ukifungua mdomo yako na mimi utafungua muujiza wako. Somebody say hallelujah. Asema amen kushindia jirani kusikie. Sema amen kushindia jirani nikusikie. Urejesho ni kwamba pana kitu lazima kirudie, kirejee kwa mikono yetu. Sitaki kujua ni nani alikichukua, eda usiku eda mchana. Mimi kwa madhabahu hii lazima baraka za Betheli zirudi, lazima muujiza wako irudi, lazima neema yako irudi, lazima neema ya Bwana irudi juu yako, lazima kila ambacho na target kirudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana Ayubu alisema kila ambacho alimeza lazima kitafanya nini? Kitatapika. Maana yake kuna mambo yalimezwa leo lazima watatapika. Kama walimeza huduma leo watatapika. Wakameza muujiza kuendelea leo watatapika. Walimeza nguvu za kuingia church leo watatapika. Walimeza karama zako leo watatapika. Walimeza pesa zako leo watatapika. Walimeza safari leo watatapika. Walimeza chochote leo watatapika. Watatapika. Sema haleluya. Sema haleluya. Walichokimeza watafanya nini? Watatapika.
Uh-huh. Amen.
Lazima watatapika. Huduma hii lazima itapikiwe in Jesus name. Tuone tiles zinawaka mpaka mahali hapa. Tuone huku mpaka gypsum inasonga mahali pale. Tuone maparking za magari zimekosewa mahali hapa. Hata kama tuko chini ya line watuone tu anatutafuta by fire by force. Kose kuna nyota ambayo imefanya nini? Imetapikiwa. Ambia jirani watatapika. Ndio walimeza nao watatapika by fire by force. Ijapokuwa ni kiona kutapika, kuna principle ya kutapika. Sema amen. Kabla mtu atapike kuna kitu kinaitwa kichefuchefu. So hauwezi kutapika kama kichefuchefu hakijaingia ndani mwako. Na wakati mtu anatapika lazima kwanza kitu anaita nausea ianze ingie. Ni kama mama ambaye amechukua ujauzito, ukimwona anatapika na kutematema, hautamtusi huyo mama, lakini utamwambia mama, kuna kitu kimeingia ndani mwako. Kumbe tunangoja miezi 9 ili ile jambo liweze kutapikiwa. Natangaza leo baraka za Mungu zitatapikiwa. Natangaza neema ya Mungu itapikiwa siku ya leo. Sijui Mungu amenena nini kwa maisha yako, lakini lazima kitafanya nini? Itatapikwa. Pana watu mahali hapo unapata kwamba pana watu ndani ya maisha kuna huduma zimemezwa, karama zimemezwa. Tunapokuangalia wewe ni mwimbaji mkubwa sana, na hapa Nairobi saa zingine hujafika hapa kusema tukuone tu, tunaacha kuona pia Amerika, Australia, Canada, nyimbo zako ziko mahali pale. Lakini problem, pana mtu ambaye alimeza karama yako bila kujua. Lakini leo sitaki kujua nani alimeza. Pana mtu kama ni tajiri wa ajabu siku ya leo, lakini pana mtu ambaye alimeza pesa zake siku ya leo, na wakati alimeza leo ndo kunafuta maisha iendelee, maisha isonge. Unaposhangalia kumbe uko ndani ya tumbo, leo lazima kichefuchefu ionekane. Nasema leo lazima kichefuchefu ionekane. Ambia jirani nosi itaingia. Pana mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu. Na Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye kupendeza sana. Ikawa siku moja anaingia katika shida na matatizo. Na wakati anaingia katika shida na matatizo, Biblia inasema ya kwamba kila mali na kila kitu alikuwa nacho kikamezwa. Hata afya yake ikamezwa. Kuna mtu unaweza kuona amerembeka, kumbe hana amani ya roho. Si kila mtu ambaye anaendesha gari ndio kuna amani ndani ya gari. Talk to me, sema hallelujah. Si kila mtu ambaye anakuwa smart ndio ako na mwili ambaye anavalia. Kuna mtu mwingine anavaa lakini kumbe mwili ishamezeka kitambo. Mara kwa mara vidonge, mara kwa mara ende hospitali, mara kwa mara shaende wapi. Leo afya yako lazima itatapikiwa in Jesus mighty name. Kama kuna principle ya kumeza, kuna pia principle ya kufanya nini? Ya kutapika. As long as unakula chakula ambacho si ya kwako, inalingana na mwili wako, inalingana na organs Yako lazima yatatapikiwa. Lazima yatatapikiwa in Jesus name. Sijue nani alimeza karama yako kujitolea ndani ya kanisa ikamezwaga. Wewe ndio ulikuwa namba 1 ndani ya kanisa, lakini leo kama itaenea saa 6 haujaingia ndani ya church. Unaanza kusema wacha wengine watangulie ndio na mimi nakuja baadaye. Mbele hakuwa namna hii. Problem ni kwa sababu courage ulikuwa nayo yamemezwa. Ulikuwa mwimbaji ambaye si wa kubembeleza mara kwa mara, na wakati unakuja kwa ibada kwa kuimba hakuna mtu anakupush. Wewe mwenyewe ulikuwa unakuja, kama hakuna mtu unachukua mic na anza praise. Lakini leo naanza angalia huyu iko, sitaingia mahali pale. Problem si huyu, lakini problem karama yako ilifanya nini? Imemezwa. Ulikuwa mtu ambaye kuna upendo ya ajabu kwa watu, hata kwa baba yako, mama yako kiroho, hata kwa utumishi wako, hata kwa kila mkubwa ambaye anakushindia umri. Wakati mtu anakuwa anasema huyu ni mtoto wa ajabu sana. Unajua, acha nikwambie ndani ya wachungaji kuna wale watoto ambao tunaitaka watoto na wengine ni vitoto. Mnipe amina, mnipe amina. Na ndio maana Kristo Yesu, sema haleluya. Ndio maana Kristo Yesu katika kitabu ya John chapter 1 verse 12 akasema wote waliompokea Kristo Yesu aliwapa uwezo na mamlaka ya kufanya wana wa. Mtu ambaye anaitwa mtoto ni yule ambaye anashika principle za baba. Ni yule ambaye mara kwa mara baba ama mama hajaongea ameanza kujifanya peke yake. Unajua kwamba kama ulikuwa hivyo na leo imepotea, umemezwa. Ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unalipa fungu la 10 bila kupigiwa masimu. Sema amen. Leo nazanga, leo nasema hii hapana, lazima nikatekate ndani. Ijapokuwa kitambo hata uone ndogo, uone kubwa, ulikuwa na hiyo upendo ya kusimama na kazi ya Mungu. Leo wakati unaanza kuona, unaanza kuangalia, macho yanafunguka kama mtu anataka kula miraa. Ni kwa sababu upendo ulifanyaga nini? Imemezwa. Ambia jirani imemezwa, lakini itatapikiwa tena. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ulikuwa mtu wa ndoto za ajabu. Kitambo alikuwa anakuitaka Bwana Yusufu anakuja. Ndani ya nyumba yenu alikuwa anajua kama huyu anaota ndoto lazima tufanye angalisho na hiyo ndoto. Akiota tu hiyo kitu itafanya nini? Ita happen na itafanyika. Nyama sijui za wapi? Wakikuuliza maono gani ulipata, unasema kwanza leo sikuota hata kitu chochote kile. Ijapokuwa zamani ulikuwa na mkaka mpaka ndoto zako zote unafanya nini? Unakumbuka. Leo zimemezwa. Ulikuwa una kiburi, mtoto mzuri, kila mtu anakuona hakunanga kama huyu. Lakini leo nakwambia panga tu viti. Wale mshaniona piga yangu mwa hii church. Na kama sipange hakuna mwingine anaweza kupanga hii church. Mnakuwa na masababu gani hii ndogo ndogo hii? Problem si viti. Upendo ulikuwa nayo imefanya nini? Ambia, uliza jirani ungali sawa ama uko sawa? Muulize bwana, muulize uko sawa ama uko sawa? Amekujibu aje? Nilimwambia naingia kiroho na naingia wapi? Kimwili. Mseme amen. Ulikuwa unaogopa deni ya Mungu sana. Unajua kuna wengine especially kwa pledge. Nani atatoa? Nani atatoa? So yeye akawiangi. Wale watu niwaona kwa chache mama wako wengi sana. Ni kama wale ambao wa masifa tunawetaka wajionesha. Anaona kama hajasema hawataona kama niko mahali hapa. My friend, kama unaongea kitu ambacho utafanya, nyamaza. Kimya, nyamaza, kimya. Nyamaza kimya. Mungu atakuona peke yake. Nani atatoa mimi? Nani atatoa kwenda kutimiza? Imeenda kumezwa. Na sikusema anakosa pesa, lakini alipata pesa jana.
Akaanza angalia haja ya kiatu inakuja. Ijapokuwa mbele haja ya kiatu ilikuwa ifanye nini? Haiko mahali pale. Wale watu lazima watapikiwe leo ni Jesus mighty name. Pana watu wamemeza kanisa, pesa kanisa. Pana watu wamemeza pesa kanisa. Na ile kumeza pesa kanisa ni mapresha mnaweka, lakini hampendi kutimiza. Niko ndani ya kiroho, mseme amen. Ulikuwa mtu wa kufunga sana na kuomba sana, lakini leo kufunga yako ishakuwa ni unaanza ukitaka kufunga mara moja hadi sasa zinatokelezea. Ukitaka ukikwambia tu leo kuna mafungo, mwenye atakuwa kwanza kusema niko na shughuli ni wewe. Kitambo hata wasipokuambia kuna mafungo, ulikuwa unaanza kuomba kwa sababu umeokoka.
Sema baba, sema.
Na wakuuliza kwa nini haufunge? Papa, mama, unaona siku hizi kwanza tumbo unilala vibaya sana. Shida si kulala vibaya. Maombi yako yamefanya nini? Yamemezwa. Ijapokuwa huwezi kuweza chochote bila kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Ambia jirani ongeza maombi Bwana, ile mambo yako yatapigana Jesus mighty name. Wanasema lazima huyu jamaa tumutupe ndani ya bahari. Munipee haleluya. Unajua pana mtu ambaye anakusukumaka ndani ya kumezwa na hutaki kumezeka. Na nikiangalia jambo kama na ile, pana watu ambao wamemeza maisha yetu angalau sisi hatujataka kumezeka. Hapendi mara kwa mara uwe na furaha. Na ukicheka leo ata make sure kesho furaha yako imeisha. Leta maneno tu ya kuvunja maisha yako. Pia hatuna huruma, lazima tukumwage. Munipe haleluya. Museme haleluya. Museme haleluya. Sijue nani alikumeza, lakini leo nina good news na kuna habari njema ya jioni ya leo ya kwamba pana mtu leo ambaye atatapikiwa ni Jesus mighty name. Iwe nyumba yako ilimezeka leo itatapikiwa. Ilimezwa leo itatapikiwa. Iwe huduma yako ilimezwa leo itatapikiwa. Iwe safari yako itatapikiwa. Iwe maisha yako yatatapikiwa. Iwe mikono yako itatapikiwa. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sijakusikia. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Jioni ya leo, yeyote aliyenimeza, ninatangaza nitapike. Na kutapike ni Jesus mighty name. Sema haleluya. Wanatupa Yona ndani ya maji, hawakujua ya kwamba pana Mungu ambaye anaandaa kitu ya kumumeza mahali pale, na ila kumumeza haitamumaliza na haitamkula, kwa sababu Yona maana yake ni njiwa, na njiwa na samaki waliumbika ni siku moja. Ninapoangalia njiwa na samaki, ni kusema ya kwamba njiwa haiwezi kula samaki, hata samaki haiwezi kumeza njiwa. Nikiona katika Agano la Jipya, mfano wa njiwa ilikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Wakati Yesu Kristo amemaliza kubatizwa, pana njiwa yalikuja kwa mabega yake, mahali ambapo Yohana Mbatizaji alikuwa pamoja na yeye, akasema huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. So wakati walitupa Yona, hawakujua kwamba Yona maana yake ni njiwa, na njiwa haiwezi kula samaki, na samaki haiwezi kula njiwa. Pana watu ambao walikumeza ndani, wanafikiria kwamba watapotea, ijapokuwa hawezi kupotea. Ninaona katika Shadraka, Meshaki na Abednego ambaye ni moto ulao. Wakati wanaweka moto mbele ya Shadraka, wanasema hii moto tuichome mara ya saba, anasema tuiwakishe mara ya saba. Na Shadraka, Meshaki na Abednego, mfalme Nebukadneza alijua ya kwamba kwa sababu hawajapiga magoti mbele ya sanamu, lazima moto itamumaliza. Mfalme akasahau ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wao ni moto ulao, sana Mungu ako ndani yao. Ni kusema moto haiwezi kula moto, moto haiwezi kula moto. Ni kwamba yule ambaye alikumeza, najua leo utapika, kwa sababu nyama yako imeweza kuwa chungu, mwili wako imeweza kuleta kichefuchefu, baraka zako zimeweza kukosesha amani. Iwe mchawi atatapika, iwe mlozi atatapika, anayemeza ndoa yako atatapika, kwa sababu wewe ni moto ulao. Watu wakasema Yona amepotea. Unajua kuna watu leo wanakuona wanasema huyu jamaa amepotea, lakini wacha nikuambie ndio starting ya maisha yako.
Ndio mwanzo ya maisha yako. Usinijaje juu ya past yangu, kwa past ni past, lakini bado kuna present na kuna future. Ukweli ya mambo, jana mlimeza ndoa yangu, lakini pana Mungu ananiwezesha siku ya leo. Saa zingine mlimeza pesa zangu, pana Mungu ambaye atanitetea siku ya leo. Ukweli ya mambo, mlimeza huduma yangu, pana Mungu ambaye ni wa present na bado ni wa future. Ninatangaza ule Mungu ambaye yuko na maisha yako ni yule ambaye yuko na neno la mwisho juu yako. Ukiamini sema amen. Danieli walipomtupa katika pango hori la simba, Biblia yangu inasema ya kwamba walifikiria kwamba Danieli atapotea. Kwa the purpose yao ilikuwa ni kwamba simba ziwamalize, na wakasema hii simba zifanye siku 7 bila kukula, kwa sababu pana mtu ambaye tunataka kuweka mahali pale. Wakasababu ya kwamba namba 7 ni namba ya Mungu. Leo umefikia namba 7 in Jesus mighty name. Kabla mwaka uishe, Bwana atakutapika nje ya watu wengine. Mwenye alimeza huduma yako atakutapika in Jesus mighty name. Mwenye alimeza ndoa yako atakutapika kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye anameza safari yako atakutapika kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Urejesho wakati inakuja, Mungu anailetaga na ulizaje mtu yeyote. Sema amina. Sema amina. Wakati urejesho itakuja, Mungu atauliza mtu yeyote. Na ameanza leo, sema leo. Mimi sipende kuombewe Mungu wa kesho. Nasemaka Mungu wa leo. Mseme haleluya. Sipende kusema Mungu wa kesho, lakini napenda kusema Mungu wa leo. Kwa hata mwenyewe anasema furahia ya leo, kwa sababu kesho hujui ni kitakuwaje. Ambia jirani, Urejesho lazima iwe ni Jesus mighty name.
Amen.
Mseme amen. Urejesho lazima ikuje ni Jesus mighty name. Daniel wakati wanamtupa katika hori la simba, Biblia anasema kwamba simba ilikuwa inatarajia kusema imeze na ikule. Sema amen. Wamekumeza lakini kwa uchungu juu ya maisha yako. Chochote ambacho walimeza utakuwa uchungu. Na lazima kichefuchefu yaonekane juu ya tumbo zako. Sitaki kujua kama ni mama yako alikumeza leo atakutapika. Kazi ya mashosho leo atakutapika. Mtu mmoja aseme amen in Jesus mighty name. Hii huduma lazima turejeshe wa milionea waanzie hapa.
Amen.
Wengine wakuja watupate mahali hapa. Na si milionea tu, lakini bilionea in Jesus name. Tunaelewana kanisa la Bwana? So kama walimeza pesa za Beteli, lazima zirejeshwe in Jesus name. Lazima zirejeshwe in Jesus name. So simba wanasema lazima mutafanya siku 7 bila kukula. Wakasabu ya kwamba siku 7 ni siku ya Mungu. Mnipee haleluya. Wakati Yoshua anaenda kwa ukuta wa Yeriko, Mungu akamwambia mtazunguka mara 6, lakini mara ya 7 mtatoa ngurumo na kelele. Kwa sababu mara ya 7 ama namba 7 ni accomplishment. Namba 7 ni namba ya Mungu. So wakati ambapo wanafanya mitukotuko ama makosa zao, ni wakati mfalme wafanye siku 7 bila kukula, kwa sababu kuna mtu special tunataka kutupa mahali pale. Sasa namba 7 ni namba ya Mungu. Na Daniel alikuwa na Mungu ndani yake. Na katika Biblia andiko ama Agano Jipya, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alifananishwa kama simba kabila wa Yuda. So as long as uko na Yesu ndani yako, automatically kuna usimba inakuja ndani yako. Si kwamba tena unaishi, lakini ni simba inaishi ndani yako. Sasa ilibidi simba wakati wanatupa Daniel ndani ya pango la simba, ilibidi simba akutane na simba. Ijapokuwa simba haiwezi kula simba. Mnipee amen. Simba haiwezi kula simba. Na ndio maana wakati walitupa Daniel, the Bible says hapo hapo simba zikafunga mdomo yake. Zikasema kama tunaweza kula, hatujaona Daniel mahali hapa, lakini tunaona simba yenyewe ambayo ni simba kabila wa Yuda. Sasa leo ninakuja kutangazia kila mrozi wa maisha yako, Ya kwamba wewe ndio mrozi wa kwanza. Kama Yesu alimuita Beelzebuli, ni kwamba wewe ndio Beelzebuli wa kwanza. Munipee amene kanisa. Wataachililia. Nasema wataachililia. Nasema wataachililia. Nasema wataachililia. Wamejaribu kumeza maisha yako, sema isiendelee. Nasema wataachililia. Kose mwizi anakuja, namba 1 kuharibu, kuangamiza na kuua. Pana watu ambao shetani ashangamiza mahali hapa. Pana watu shetani ashajaribu mahali hapa. Sasa kile ambacho uko nachunga ni kwamba amalize na uwe. Sasa good news ambayo niko nayo ni kwamba hautakufa lakini utaishi. Hata kama walisema kwamba utakufa, nasema hautakufa. Kwa wale ambao wanapangwa mwezi wa 10 wakufe, wao utakufa mahali pale. Kwa wale ambao wanapangiwa mwezi wa 11, wao uko mahali pale. Kwa wale ambao wanapangiwa mwezi wa 12, hata watoto wako hawako mahali pale. Ukiamini sema amen. Ukiamini tu sema amen, mtoto wa Bwana. Ukiamini sema amen. So lazima urejesho yako wakati inakuja sasa, na wakati ndo huyu. Sema wakati ndo huyu.
Wakati ndio huu.
Huduma yako ambao walimeza lazima irejeshwe in Jesus name. Kama ni mambo kadhaa ambao walimeza, Mungu aitapikishe in Jesus mighty name.
Amen.
Unajua hii huduma wakiona kwanza jinsi unakuja roho inafanya nini? Watateseka sana. Ambia jirani watateseka sana. Huyu mwenyewe unakuona saa hii kumenona. Pale unaanza kuomba Mungu. Watu waambia ati ni ukimwi. Watu waambia mani diabetes ndo amegonjeka. Watateseka. Kwa sababu Mungu ameamua kutapika mwili wako. Ukishiona miaka 5 mbele kuwa ulikuwa ni kama vile mwenye anameza mti. Lakini saa hii Bwana amesimamisha maisha yako. Ni kwamba wale ambao wanakutafuta tena hawatakupata tena. Kanisa mnipe haleluya. Kanisa mnipe haleluya. Kanisa mnipe haleluya. Kanisa mnipe haleluya. Ninatabiri juu yako hii mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11. Kwa neema ya nabii wa Mungu mahali hapa Maesta, kwa uwepo wake, ya kwamba kila ambacho walimeza lazima kitapigwe ni Jesus name. Ule ambaye alikumeza apate kichefuchefu katika jina la Yesu Kristo. Nasema apate hata aendeshe mpaka kuachilia ni Jesus mighty name. Ule ambaye ameshika kazi yako Mungu amtapikishe ni Jesus mighty name. Kuna ule ambaye wakati unataka kupata kazi anaanza sema lazima hii kazi asiipate. Ule ndio mchawi wa maisha yako. Na mchawi ni ule mara kwa mara anakutakia mabaya. Mchawi ni ule ambaye hapendi maisha yako kuendelea. So wakati unataka kuendelea, mara moja nafungua kinywa ni kusema uingie ndani. Nasema utaingia ndani na muda ya kutoka sasa imepatikana. Asipokutapika, Biblia inasema Bwana wa majeshi atapasua tumbo yake. Sema haleluya. Shika panga, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kila yeyote ambaye anashika baraka zangu, amemeza baraka zangu na hapendi kutapika, naleta panga ya Bwana yakaweze kupasua in Jesus mighty name. Sema pasuliwa. Ongeza tena, sema pasuliwa. Sema tena pasuliwa. Ujue kitu unafanya. Ukisema pasuliwa, kuna kitu kinatoka. Kuna jambo ambalo Mungu ana release. Sema haleluya. My brother, inuka kwanza kidogo. Unajua mimi ni prophet. Yes. Mbona unashituka? Ni neema ya Mungu, sema amen. Neema ya unabii inatembeaga ndani ya mkutano wakati Mungu anataka. Ninaona kijana ndoa yake inatapikiwa.
Amen. Amen.
Nauliza Mungu ni kwa nini? Mungu ameniambia kazi unaokufanyia kumwimbia. Na nielewa vizuri. Mungu amekuja kufungua baraka zako zote.
Amen.
Ni kwamba harusi ambayo utafanya itakuwa ni ya kanisa ya serikali ambayo itashangaza watu wengi sana. Usichoke. Naelewa vizuri my friend.
Unajua kati ni service ya nabii ya kiunabii, Mungu anarejesha mambo yaliyopotea. Na Mungu akamwambia Musa kwa mkono wa nabii. Wakati nabii huwa anasimama, lazima ujue kwamba pana presence ya Mungu mahali pale. Kwa sababu nabii ni kinywa cha nani? Cha Bwana. Ni masikio ya nani? Ya Mungu. Pana mambo ambayo yamejificha ambayo wewe mwenyewe haujui. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu tumia nabii kusema kusaidie. Mtu mmoja anipee amen. Hii mwezi wa 9 kabla ifikie mwisho, Mungu wa mbinguni atusaidie yakaweze kufungia in Jesus name. Na mtu ambaye anatumeza ni mtu ambaye mara kwa mara anapenda dharau maisha yetu. Ukweli ya mambo anaweza kutumeza. Kuna wakati ya kumezeka na kuna wakati ya kutapikiwa. Mambo unapata kwamba yamepotea, lakini Mungu anarejesha tena. Mnipee amen kanisa. Nataka nikwambia kwamba kuanzia sasa hii usijione kwamba kuna kitu ambacho kimepotea kwa maisha yako, lakini pana Mungu ako na neno la mwisho juu ya maisha yako. Hata kama unaona ndoa yako leo haijasimama jinsi unataka, unapata hata relationship yako haijasimama jinsi unataka, mambo ya safari haijasimama jinsi unataka, huduma haijasimama jinsi unataka, maybe kipesa haijasimama jinsi unataka, pana Mungu anasimama juu yako. Wakati niko na upili mahali hapa, nasikia sauti inanieleza ya kwamba muda ya mama kutoka hii Kenya imefika sasa. So, no, natabiri sikumpendeza ama sikumfurahisha. Ni kwamba kazi umefanya Kenya hii Mungu ameiona. Tuone kama project ambayo unawaziri kanisa, sio kama unaifanya tena. Naona watu wengine ndio wanaendelesha project ya kanisa. Mungu amenieleza kwamba muda yako ya kubaki hapa, pana watu wanangojea Amerika, pana watu wanangojea Australia, pana watu wanangojea Canada, pana watu wanangojea mahali pale. Sasa ujumbe Mungu niko naonesha mahali hapa ni kwamba pana ile mwelekeo ya safari yako ambayo Mungu amekuja kuleta. So ni kwamba madharau ambayo imepita Mungu amekuja kusimamisha mbele za watu. Usifikirie kwamba huduma kupiganishwa mara kwa mara ni wachawi walikuwa wanapenda kusema jina ya kanisa, lakini hakuna ambaye alikuitaka kwa huduma. Ni Mungu mwa majeshi alikuita kwa huduma. Na ndio maana hata watu waongee, pana maneno zingine huwa zinatusaidia kusonga mbele. Ni kwamba wakati haujatongea vibaya, jina yangu haijatembea vizuri. Kuna wale pia ambao wataongea ili jina yangu isonge, ili nijulikane mahali. Sasa Mungu ameniambia mama ya kwamba muda yako mahali hapa imebaki kidogo sana. Ninakuambia kama vile nabii, hata uombe na ufunge tena, sione kama ombi yako itapata nafasi. Huduma ya Mungu na kurembesha kazi ya Bwana, sioni kama wewe ndio utaendelesha tena. Pana watu wataona umuhimu wako kwa sababu sahi hawajaona umuhimu yako. Kwa sababu unajua kama mafaa ya mtu ni wakati ametoka kwa maisha yako. Nitabiri. Mnipe amen, nitabiri. Wakati niko naona katika ulimwengu wa roho, pana watu ambao naoneshewa mahali hapa. Wakati unataka kufanya kitu chochote hakisongi mbele na kiendelee mbele. Ukitaka kuendelea lazima utamake sure umerudishwa nyuma. So unapata kwamba baraka zako mara kwa mara zimemezwa mahali. Na Mungu wa mbinguni ameniambia na kunieleza kwamba kama hii mkutano umekuja mahali hapa ya urejesho, ni kwamba pana watu wako na unabii, wako na ahadi za Mungu zinakuja kutimia juu ya maisha yao. Ya maana simama katika zamu yako na usimame katika pengo, kwa sababu ni hapo Mungu anakuja kutenda mema juu yenu. Wakati niko naomba na kupreach mahali hapa, Mungu amenieleza ya kwamba mama, kanisa hii pana watu Mungu ataleta wa maana sana ambao watasapoti kanisa hili. Mseme amen. Ndio maana nasema wewe sikuoni hapa, nikuombea wale ambao watabaki na huduma, Mungu apeye moyo kama vile wewe.
Amen.
Afrika tu, naona ninapaka mipaka yote ya nchi. Kama haijamalizika ni kwa sababu ni Mungu alitarget akasema lazima iwe. Na kama haijaisha ni kwa sababu Mungu alisema iwe.
Amen. Amen.
Gusa mkono wa jirani yako, mwambie jirani, ninakuombea siku ya leo, chochote ambacho ninakuombea leo, Mungu akutendee muujiza. Wakati uko unashika mwenzako mahali pale, naona kuna kifunguo ambapo mko mnapokezana bila kujua. Mungu ameniambia kwamba pana vitu ilikuwa imefungwa na shetani, lakini yako narejea tena kwa mikono. Huduma yako naona ikiendelea mbele. Kazi yako ambayo unatarajia naona Mungu akikupea nayo. Naona Bwana akipanua mipaka ingine ambayo hakuwa anatarajia juu ya maisha. Kwa sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu ambaye hashindwi, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alifungua watu wengine, hata wewe leo anaweza kufungua tena. Kama amebariki watu wengine, hata wewe anaweza kubariki mtoto wa Bwana. Kama amerejeshea wengine neema na baraka, hata wewe anaweza kujifanya mtoto wa Bwana. Ya maana tu uamini ukubwa yake. Uamini ukubwa yake. Sema amen. Dada kuja hapa. Hii mikono yako haitagusa kitu. Nikikuona maisha yako imekuwa ni maisha wakati fulani furaha, wakati mwingine huzuni imesimama. Pana watu wanakuahidia mambo makubwa, lakini kusema uifikie ni kama kuna kitu kimetelezesha mikono. Mungu ameniambia niguse mikono yako. Pana Mungu ambaye ako na uwezo wa kurejesha tena. Pana maneno walinena mabaya juu yako, lakini naona Mungu wa madhabahu hii anakutetea. Ni Jesus mighty name. Mungu akupee haja ya moyo wako. Kuna upasuaji ambaye ulikuwa unaonekana kwa mwili wako, na Mungu amenieleza kwamba ugonjwa ulikuwa utatokea from nowhere. Ungeenda tu hospitali na kuambia lazima wafanye upasuaji, na ile upasuaji kumbe ndio ilikuwa itakuwa njia yako ya kupelekwa. Mungu wa mbinguni amesema ushindi umeonekana juu yako. Nasikia Bwana akinieleza kilio chako na mateso yako, Mungu ameiona tena. Hata kama umelia, muda ya kucheka yamekuja mbele za Bwana. Na Mungu wa mbinguni amenieleza ya kwamba atapanua miguu yako na hatua zako Mungu atazinyorosha tena. Naona wakati unatenda mazuri, pana watu waoneke mazuri yako. Mara kwa mara unapofanya mazuri, pana watu wanatenda mabaya juu yako. Mungu wa mbinguni ameniambia utulie na unyamaze kimya, muda yako inafika. Wakati niko natabiri, Bwana ameniambia kwamba kabla hii mwaka uishe, pana watu wataleta ushuhuda kwa hii madhabahu. Mungu akusaidie kuwa wewe ni Jesus asemaye hichi neno. Nasema ikuwe wewe katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hata kama walikumeza, ninatabiri Mungu wa Biblia ya kwamba leo utatapikiwa ni Jesus mighty name. Ndoto zako zilikuwa zimeanza kumezeka na kupotea, lakini pana Mungu ambaye amezirejesha tena. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Inuka kwa miguu yako mtoto wa Bwana. Katika hali ya kuinuka mahali hapa, pana watu ambao niko nasikia ulikuwa umevunjika moyo kuhusu maisha unayopitia. Na wakati mwingine unasema Bwana, mbona niko naomba lakini haunijibu? Mungu ameniambia muda yako imefika sasa siku ya leo. Sijui kwa nini Mungu amekuleta jioni ya leo, lakini Bwana wa majeshi anakuja kutenda kazi. Bwana wa majeshi anakuja kutenda kazi. Nyosha mikono yako miwili juu.
Nyosha tu mikono yako miwili juu, mikono yako miwili juu. Mungu wa urejesho namuona akitembea mahali hapa. Yale ambayo haiende kwa maisha yako, naona Mungu anairejesha tena. Yale ambayo watu wanasema kwamba haitawezekana kwako, Bwana Mungu anairejesha tena. Nisogeshe huyu jamaa. Mungu anasema niguse mikono yako. Milango za kazi kubwa kubwa ninazifungua juu ya maisha yako. Naona njia tatu zinafunguka juu yako. Mungu wangu ameniambia kwamba njia ya kwanza ni kwamba pana pesa zinakuja kufunga juu ya maisha yako. Kuna mtu anakuja kubariki na pesa. Naona njia ya pili ambayo inafunguka ni milango ya uponyaji juu yako. Mungu anasema kuna ugonjwa ulikuwa utagonjeka, ni magonjwa ya kisukari, na ile magonjwa ilikuwa inaonekana kwa ni wachawi ndio walikuwa watairusha, lakini Mungu ameniambia kwa jioni ya leo, Mungu amerejesha tena afya yako in Jesus mighty name. Njia ya tatu Bwana amenieleza ni kwamba milango ya kazi tena nzuri na kubwa yameonekana juu ya maisha yako. Uendelee kunyenyekea na kutulia mbele za Bwana. Mungu amenieleza kwamba kuna mawazo mazuri. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wako. Cha kutumaini sina, cha kutumaini sina. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Ninaona Bwana akitembea mahali hapa jioni ya leo. Cha kutumaini sina. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Bwana mambo yatabadilika. Kwake Yesu nasimama. Ndiye Baba. Kwake Yesu nasimama. Oh. Tunatakia kwa maombi. Biblia inasema kuna maombi mengine ambayo utatamka na itaruhusu kusema shetani atapiga kile ambacho alimeza. Kuna maombi lazima utacommand juu ya maisha yako yakaweza kuleta amani na kuleta furaha juu ya maisha yako. Pana maneno zingine lazima udeclare na kumwambia Baba, sijue nani ambaye alimeza baraka zangu, ninataka zinirejee in Jesus name. Sijue nani alimeza baraka zangu za kiroho, nahitaji ziweze kurejea in Jesus mighty name. Pana mambo ingine yanarejea ni wakati mtu amenena. Pana mambo yanarejea ni wakati umenena huduma yako, unanena juu ya familia yako, unanena juu ya huduma ya kazi yako, unanena juu ya ndoa yako, unanena juu ya maisha yako, mtoto wa Bwana. Itakuwa ni jambo la baraka. Nyosha mikono yako, sema pamoja na Bwana, wakete baba sekeya. Nahitaji leo, siku ya leo, neema ya Bwana ionekane juu ya watu mahali hapa. Wewe ambao umekuja mahali hapa jioni ya leo, neema ya Baba itembee na itamalaki mahali hapa. Jinsi unanyosha mikono ya Bwana juu yako, yale mikono isimame. Haleluya. Nyosha mikono yako, sema Yesu Kristo. Ongeza sauti, sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Jioni ya leo niko mbele zako, niko mbele zako. Ongea kama mtu ambaye anaongea na baba yake, sema niko mbele zako. Ni siku nyingi sana ambapo baraka zangu Zimemezwa. Leo Jehova, naomba unisamehe kwanza. Mwambie Baba nisamehe. Baba nisamehe. Jioni ya leo ninakuja mbele zako, nirejeshee kile shetani amechukua, chochote ambacho amechukua, chochote ambacho ameiba. Siku ya leo nirejeshee Jehova. Sema nirejeshee, sema nirejeshee, sema nirejeshee. Nyosha mikono, sema leo, leo kila wachawi, kila urozi ambao walimeza baraka zangu wakaniiba usiku ama mchana, siku ya leo, ongeza sauti, sema siku ya leo, ongeza sauti, sema siku ya leo, wachawi munisikie, warozi munisikie, chochote ambacho mmechukua, nasema murejeshe, nasema murejeshe, nasema murejeshe, nasema murejeshe. Anza kurejesha sasa mbele za Bwana. Iwe afya yako, ambia Bwana narejesha. Anza kuambia mbele za Bwana, iwe baraka zako rejeshe, iwe huduma yako irejeshe, iwe miujiza ya Bwana irejeshe. Anza kuomba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, mtoto wa Bwana, ambia Bwana naomba nirejeshewe, iwe maroho zote shetani zishindwe. Omba mbele za Bwana, ongeza maombi, ongeza maombi jioni ya leo. Pia Baba nahitaji kusema irejeshewe kila kitu yote kibaya, ila baya yote ambayo walisimama, nahitaji iweze kurejeshewa. Takatala masokote. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Ambia Baba nirejeshe, ambia Jehova nirejeshe, iwe mama yako, iwe kila kitu yote ambayo walimeza, nasema irejeshe, nasema rejesha, iwe familia yako. Omba kabisa, omba, omba, ongeza maombi mtoto wa Bwana, huduma yako irejee, kila kitu kirejee, maisha yako yarejee. Ambia Baba siku ya leo, wachawi munisikie, warozi munisikie, hii mwaka Baba kurejeshee. Nasema hii mwaka Jehova kurejeshee. Nasema hii mwaka Jehova kurejeshee. Nasema hii mwaka Jehova kurejeshee. Kabla ya miezi hii mitatu kumalizika, Bwana atende mema juu yako. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, iwe afya yako, iwe wako. Ambia Baba leo nahitaji mambo irejewe, nahitaji irejeshwe, nahitaji irejeshwe, nahitaji shalomosokota. Sema leo irejeshwe. Baba, tunaomba kusema kila baraka zote, ombea ndoa yako, ombea watoto wako, ombea kazi yako, ombea kanisa lako, ombea huduma yako mahali hapa. Ambia Baba irejeshwe, ombea Betheli, baraka za Betheli zirejeshwe. Omba, omba, omba kama vile mtu ambaye ako ndani ya vita, ako ndani ya vita, ako ndani ya vita, ako ndani ya vita. Neema ya Bwana isimame, neema ya Bwana isimame, neema ya Bwana isimame. La sakata gloria de sata. Pana watu kuombea jioni ya leo. Pana watu nataka kuombea jioni ya leo. Pana watu nataka kuombea jioni ya leo. Unajipata mara kwa mara kuna kitu wanaita spirit of rejection. Unapata unaweza pendana msichana over sudden na ukataa. Haujafanya kosa yoyote lakini anakataa. Maybe unapendana kijana over sudden na ukataa. Unapata kwamba kuna mtu anakuahidi jambo zuri, kusema hiyo wakati inafikia, unapata kwamba hiyo kitu inapotea. Wakati mtu anakuahidi pesa, anasema nitakusaidia na pesa ama nitakusaidia na kazi, ikitaka kufikia tu hapo hapo unapata ile mambo inapasuka mara moja. Mtu mwingine anasema nitakusaidia kusema kesi yako isonge mbele, lakini over sudden unapata kwamba pahali ifikia mahali unahitaji, mambo inabadilika. Nasikia Mungu akinieleza kwamba wale watu wasonge mbele, kwa sababu hii mwaka lazima kilichokuwa chako kikaweze kurudi. Mara kwa mara unajipata ukitaka kusonga, kuna kitu ambacho kinakurudia nyuma. Unajiuliza ni nini? Hata ukitendea watu mazuri, mara kwa mara ni mabaya wanakurejeshea. La Lazima Mungu wa mbinguni leo asimame juu yako. Ukianza biashara unapata kwamba ukifanya pesa fulani zimekuja, ndio unapata kwamba kisha kila kitu kinapotea. Nahitaji usonge mbele tuombe pamoja, kwa sababu kama hii ni siku, ni mkutano ya urejesho, lazima kila ambacho wachawi walimeza lazima kitapikwe in Jesus name. Hata karama zako lazima tusiombee siku ya leo. Ile upendo ulikuwa nayo kwa kanisa, ile moyo ulikuwa nayo kumpenda Mungu sana, leo unapata kwamba ishapotea. Lazima leo tumwambie Mungu aonekane atende kazi. Mtu anakuahidi anasema nitafanya harusi na wewe, lakini all of a sudden mambo yanaharibika, hakuna kitu kinatendeka. Kumbe unajipata uko ndani ya tundu, ndani ya samaki, uko ndani kabisa. Leo Mungu ataachilia watu wake mahali hapa. Nasema leo Mungu ataachilia watu wake mahali hapa. Hata huduma hii lazima Mungu aachilie watu wake mahali hapa. Urejesho ni haki yako mtoto wa Bwana.
Yes.
Yale ambayo unahitaji ni haki yako mbele za Bwana. Lazima tuone watu wakiendesha magari mahali hapa in Jesus name. Kwa baraka zote ni za Bwana. Sema haleluya. Wakina Abrahamu walibarikiwa na wakatumikia Bwana. Watumishi wa Mungu wote walibarikiwa na wakatumikia Bwana. Hata wewe baraka ni haki yako katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Pana maroho mara kwa mara zinakurudishaga nyuma. Kumbe wakati unataka kuhit ndio wakati wanakumeza tena. Ile roho lazima ikatike in Jesus mighty name. Ukitaka kuendelea ndio wakati watu wanakurudisha tena nyuma. Niliona mtu wa kanisa yetu wakati wote akitaka kufikia mambo mazuri, hata wanataka kupea kazi, contract ya ajabu.
Oh Yesu.
Kuna pepo alikuwa anamfika kwa sura. Akaingia tu mbele ya mtu fulani mwenye anataka kupatia contract, anamwambia si wewe nimeona, kuna mtu mwingine nimeona. Kumbe kuna sura wanafaa. Nyosha mikono yako mahali hapa, hata wale ambao nyuma.
Oh Yesu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Nyosha mikono yako. Chochote ambacho wamekuja kusimamisha juu ya maisha yako.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba Baba,
Loriende sotale pelele mantale zamene gloria. Baba, siku ya leo simamisha roho wako mahali hapa. Wale ambao wameshindwa mara kwa mara, lazima hii mambo iachilie.
wa mbinguni, hakuna
Hakuna aliye kama Jehova, hakuna aliye kama wewe, watoto wa Bwana.
wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Ni yako na uwezo wa kutenda mema juu yako. Inua tu macho yako kwa Bwana. Silete Kristo mwingine mahali hapa. Mungu ana sababu hii atatenda mahali hapa. Akasakatala basoketelebosekete. Oriende sotale pelele kaya. Wakala masokete. Oriende sotale pelele. Jehova, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Hii mikono yako venye unainua, tunakuja kurejesha kila kitu ambacho wachawi walimeza. Iwe mikono ambayo iligusa maisha yako ikasema usiwahi kuendelea na usiwahi kusonga mbele. Leo Mungu wa majeshi akaweza kurejesha baraka zako in Jesus name. Chochote ambacho walinena kwamba hautaweza, ninatangaza ukaweze in Jesus mighty name. Maneno ambayo waliongea usiku mchana mabaya juu yako, ninasema Bwana aigeuze siku ya leo. Hii mwaka na uko na ushuhuda ya ajabu. Kwa wale ambao watashuhudia, Mungu wa mbinguni akupee ushuhuda wa ajabu. Mikono yako hii iguse mambo makubwa na iguse mambo mazito sana. Mfalme wa ajabu akuonee macho ya huruma, ikaonekane juu yako. Ushindi wa Bwana ikasimame juu ya maisha yako.
Naona neema juu ya maisha yako.